Tarehe 14 Februari, kikosi cha Simba kiliweza kuwasili nchini mchana na kikitokea pale Addis Ababa, Ethiopia, na moja kati ya tukio lililostusha kwenye mapokezi hayo ni shabiki mmoja aliyetaka kumwibia simu golikipa wa Simba Aish Manula. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe kwenye channel yetu, lakini kama bado hujafanya hivyo basi gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification. Lengo ni kupata taarifa zetu. Unaambiwa kibaka na nusura amlize Manula msimu airport. Haya bwana, mambo ya soka hayo. Ni kwamba kikosi cha Simba jana tarehe 14 kiliweza kuwasili kikitokea Addis Ababa, Ethiopia, na moja kati ya tukio ambalo liliweza kushangaza sana kwenye mapokezi hayo ni shabiki mmoja aliyetaka kumwibia simu golikipa wa Simba Aish Manula. Tukio hilo limetokea wakati wachezaji wa Simba wakiingia kwenye basi la timu hiyo kwa ajili ya kwenda kambini kwa mchezo ujao wa ligi dhidi ya Biashara. Lakini pia mamia ya mashabiki ambao walijitokeza uwanjani hapo walikuwa wakiimba jina la mchezaji mmoja baada ya mwingine, huku mwingine wakipigana vikumbo kutaka kupiga nao picha. Katika purukushani hizo alionekana shabiki mmoja aliyejaribu kumwibia simu ya mkononi Aish Manula, lakini kipa huyo alimshtukia kabla ya kuteleza wizi huo na kumdaka kutekeleza wizi huo na kumdaka mkono uliokuwa unachomoa taratibu. Kipa huyo namba moja ya timu ya taifa la Tanzania Taifa Stars, baada ya kuhakikisha simu yake ipo salama, aliachana na kibaka huyo kisha akaenda kupanda basi la timu moja kwa moja kwa safari ya kwenda kambini. Kocha wa timu hiyo Didier Gomes da Rosa amesema kwa sasa wanaelekeza nguvu zao kwenye mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Biashara United Alhamisi Februari 15, na kabla ya kuanza hesabu za namna ya kukabiliana na Al Ahly. Vijana wa Gomes wamerejea kishujaa nchini kufuatia kuibuka na ushindi wa bao 1-0 kwenye mchezo wao wa kwanza wa hatua ya makundi ya ligi mabingwa Afrika dhidi ya AS Vita huko Kinshasa, Congo. Mara baada ya kutua nchini huku wakipokelewa kwa mamia na mamia mashabiki wa timu hiyo, licha ya awali kutangazwa kuwa hakutakuwa na mapokezi kama ilivyozoeleka. Gomes aliyekuwa akishangiliwa na mashabiki hao alisema nguvu zao wanazielekeza kwenye mchezo huo ambao watakuwa ugenini. Anasema tuna mchezo mgumu na muhimu mbele yetu ambao tunacheza Alhamisi tukiwa ugenini. Tunapaswa kushinda huu mchezo kabla ya kuhamishia mawazo yetu kwa Al Ahly. Kocha huyo ndivyo alivyoweza kusema. Anasema kuna mapungufu ambayo tunapaswa kuyafanya kazi kama timu tukiwa mazoezini ili kuhakikisha tunakuwa bora zaidi. Gomes alitumia nafasi hiyo pia kuwapongeza wachezaji wake kwa kusema walicheza vizuri mchezo wao uliopita dhidi ya AS Vita. Anasema walionyesha ukakamavu lakini pia ukomavu kwa kucheza kwa nidhamu ya hali ya juu, lakini bado safari ndiyo kwanza imeanza. Wakati mchezaji wa Simba wakiingia kwenye basi la timu hiyo kwa ajili ya kwenda kambini kwa mchezo ujao wa ligi dhidi ya Biashara, na mia mashabiki ambao walijitokeza uwanjani hapo walikuwa wakiimba jina la mchezaji mmoja baada ya mwingine, huku mwingine akiwa na vikumbo kutaka kupiga nao selfie. Bwana, ni mambo hayo kutoka pale uwanja wa Taifa, lakini pia Msimbazi. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado basi fanya hivyo, turn on notification ni kupata habari zetu zote. Sina la ziada, naomba tu nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine, lakini pia nikukumbushe Instagram account yetu ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani. Pia unaweza kutufollow kule. Asante na kwaheri.